Pekee sana kwa watu wanaokuja katikati ya wiki. Na leo hebu nifundishe somo moja. Nitakuwa ni somo fupi sana, lakini itakuwa ni ujumbe maalumu ambao ninaupeleka. Ujumbe huu unahusu bosi wa Mungu. Hebu sema bosi wa Mungu. Umewahi kusikia ujumbe huo? Bosi wa Mungu. Bosi wa Mungu ni nani? Kuna watu wengi wanajifanya kuwa mabosi wa Mungu. Mungu anatakiwa kuwa ndiye bosi wa kila kitu. Lakini kuna watu wanajifanya kuwa mabosi wa Mungu. Ni watu gani hao? Hao ni watu ambao hawafanyi mapenzi ya Mungu. Hawafanyi kile kitu Mungu anataka, ila wao wanataka Mungu awafanyie. Mpaka hapo mtu amenielewa? Wako watu wengi dunia ya leo, watu wanajifanya kuwa mabosi wa Mungu. Yaani wanamuamulisha Mungu. Mungu fanya hivi, nipe hiki, nipe pesa, nipe mafanikio. Mungu nipe, nipe, nipe. Na asipopewa nalalamika. Maanake yeye ndiye bosi wa Mungu. Lakini kile kitu Mungu anataka, unajua bosi ndiye anayetaka, ndiye ambaye anakupa maelekezo wewe ufanye. Lakini usipofanya na unamtaka Mungu afanye, maanake wewe unajifanya kuwa bosi wa Mungu. Tuanze na Mathayo sura 6 mstari wa 33. Biblia inasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mungu ameagiza na hayo yote mtazidishiwa, lakini kwanza ni ufalme wa Mungu, na hayo yote mtazidishiwa, na hayo yote. Sasa sisi tunatafuta hayo yote, na hayo yote tunataka tumwamuru Mungu, tumwamurishe Mungu. Mungu nifanyie hivi, Mungu niponye, Mungu angalia ninaumwa, angalia sina hiki, sina hiki, Mungu nifanyie 1 2 3. Maanake wewe ndio umekuwa bosi wa Mungu. Hey, come on, mko kimya, mnanielewa sana eh? Dunia ya leo watu wanajifanya kuwa mabosi wa Mungu. Hawafanyi yale Mungu anataka, hawafanyi yale Mungu ameagiza, lakini wanataka Mungu awatendee. Najua lugha hii unaielewa, lakini naileta kwa lugha tofauti. Somo hili nalileta kwa lugha tofauti ambayo pengine itamshtua mtu fulani kwamba kumbe mimi najifanya kuwa bosi wa Mungu, mimi ndio namwamulisha Mungu eh? Na Mungu asipotenda mtu analalamika, Mungu mbona unitendei? Mbona wengine wanafanikiwa? Mbona wengine hivi? Mungu mbona mimi hunitazami? Mbona